Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Utawala wa Trump wabadilisha mpango wake wa kuongeza swali la uraia katika zoezi la kuhesabu watu. Watu 40 wamekufa na wengine 80 kujeruhiwa baada ya shambulizi la anga kwenye kituo cha wafungwa Libya. Ni Jumatano Julai 3, natumaini umekuwa na siku tulivu. Naitwa Mary Mgawe, karibu katika Duniani Leo kutoka Washington DC, na utakuwa nami kwa dakika 30 zijazo. Basi tunaanza matangazo yetu ambapo tunaarifiwa kwamba takriban wahamiaji 40 wengi kutoka Afrika wamekufa na wengine 80 wamejeruhiwa katika shambulizi la anga kwenye kituo cha wafungwa karibu na mji mkuu wa Libya, Tripoli, Jumanne. Waziri mdogo wa Wizara ya Mambo ya Ndani huko Libya anasema idadi ya vifo inaweza kuwa kubwa zaidi wakati kundi la uokozi likiendelea kutoa msaada katika eneo hilo. Kulikuwa na takriban watu 200 kwenye kituo cha Tajoura nje kidogo ya mji mkuu. Mapigano ya kudhibiti mji wa Tripoli baina ya serikali inayotambulika kimataifa ya Libya na jeshi la Libya LNA, mpinzani wa serikali linaloongozwa na Khalifa Haftar, wamekuwa wakipambana katika maeneo ya Tripoli huku kukiwa hakuna maendeleo yoyote yaliyopatikana. LNA imekanusha kuhusika na mashambulizi yoyote ya anga yaliyofanyika jana Jumanne, ikishutumu wanamgambo wanaunga mkono serikali. Utawala wa Rais Donald Trump umeachana na mipango yake ya kuweka swali la uraia kwenye sensa ya Marekani ya mwaka ujao wa 2020. Hii ina maana kwamba ofisi ya sensa inaweza sasa kuanza kuchapisha fomu zitakazotumwa kwa zaidi ya nyumba milioni 100 nchini Marekani baada ya Trump mwenyewe kutathmini iwapo hesabu ya raia ya Marekani inayofanyika kila baada ya miaka 10 inaweza kucheleweshwa. Ucheleweshaji wa sensa ungevunja sheria ya serikali kuu. Mahakama ya juu ilikataa ombi la utawala wa Trump la kila mtu kuulizwa uraia wake. Mawakili wa Wizara ya Sheria wakidai kwamba swali hilo litasaidia katika utekelezaji wa sheria ya uchaguzi kwa walio wachache, lakini mahakama iliamua kwamba hatua hiyo haina msingi wowote, huku wakosoaji wakisema swali hilo linalenga kuwatishia wahamiaji. Sensa ni muhimu sana nchini Marekani kwa sababu inatoa maamuzi kuhusu idadi ya viti vya baraza la wawakilishi inayostahili kutegemewa kwa jimbo na jinsi mabilioni ya dola yanavyogawiwa. Mabadiliko katika sheria ya asasi za kiraia nchini Tanzania ambayo yamefanyika hivi karibuni chini ya sheria iliyopitishwa na bunge yamelalamikiwa na kudaiwa yanadhoofisha mashirika mengi. Mwandishi wetu Idi Uwesu ametuandalia taarifa ifuatayo kutoka Dar es Salaam.
Licha ya uwepo wa maboresho katika sheria hii, mfano mabadiliko ya kifungu namba 25 cha sheria ya asasi za kiraia ambayo inafafanua maana ya asasi hizo ili kukidhi wigo wa asasi zilizopo, lakini yapo maeneo ambayo wadau katika sekta hii wanaona yatazorotesha utendakazi wa asasi hivi sasa.
Kama mashirika ambayo yalisajiliwa kama makampuni hayatafanya hivyo, manake kwamba mashirika hayo yatasizi au yatakoma kufanya kazi.
Wafadhili ambao wanatoa pesa kwa mashirika ambayo labda wana uhakika kwamba hili shirika linaweza likakaa zaidi ya miaka 10 au 15, si ndio? Kwa hiyo mimi kama baada ya miaka 10 nitalazimika kuna nini kusajiliwa tena, maana yake ni kwamba naweza nikakosa nini? Naweza nikakosa hiyo misaada.
Wasiwasi kufuatia mabadiliko haya ni kushindwa kwa baadhi ya asasi kutimiza matakwa ya kisheria kufanya mabadiliko ndani ya miezi miwili, na hivyo kusababisha baadhi yao kufungwa na watu kupoteza ajira.
Uwajibikaji wa serikali ambao unasisitizwa sana na serikali ya awamu ya tano unakwenda kudumaa. Kwa nafikiri ni jambo muhimu sana kufikiria hapo kwamba kama serikali inasisitiza swala la uwajibikaji, lazima sasa wawepo watchdog. NGOs, mashirika yasiyokuwa ya serikali ni watchdog.
Hata hivyo, katika maelezo yake bungeni, mwanasheria mkuu wa serikali Adelardus Kilangi amesema serikali imefanya mabadiliko haya ili kuboresha na kuimarisha utendakazi wa sheria husika kwa kusimamia kikamilifu asasi za kiraia na kudhibiti zile zinazokiuka sheria.
Marekebisho yanalenga kuondoa mgongano uliopo kati ya msajili wa makampuni yani BRELA na msajili wa NGOs juu ya usajili na usimamizi wa asasi zinazofanya shughuli kwa lengo la kutogawana faida na ambazo hazina malengo ya kukuza biashara, yani promotion of commerce.
Bunge la Tanzania limepitisha muswada huu na sasa inasubiriwa Rais John Magufuli kutia saini ili kuwa sheria kamili, huku asasi na mashirika ya kiraia yakiweka msisitizo endapo hakutafanyika mabadiliko basi wataipinga mahakamani. Nikiripoti kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Jaji katika mahakama ya Italia amesema nahodha wa meli ya uokoaji aliyogonga boti ya polisi alipokuwa akijaribu kuegesha meli hiyo kwenye bandari ya Lampedusa anaweza kuachiliwa huru. Polisi wa Italia walimkamata Carola Rackete Jumamosi na kumweka kwenye kizuizi cha nyumbani baada ya kukaidi sheria za Italia dhidi ya uhamiaji na kuingia kwenye bandari akiwa na wahamiaji 40 bila idhini. Wahamiaji hao walikuwa wamekwama katika bahari ya Mediterania kwa muda wa wiki mbili. Jaji Alessandra Vella ametoa maamuzi jana kwamba Rackete alikuwa anatimiza wajibu wake wa kuokoa maisha na kwamba marufuku ya Italia dhidi ya meli za uokoaji haiwezi kutumika. Jiji la Washington linajitayarisha kwa maadhimisho ya kila mwaka ya uhuru wa Marekani kutoka kwa Uingereza. Maadhimisho ya kesho Alhamisi Julai 4 yatakuwa tofauti kidogo na ilivyo kawaida, Rais Donald Trump akitarajiwa kuhutubia taifa huku kukiwapo maonyesho ya ndege za kijeshi, mambo ambayo si ya kawaida katika maadhimisho ya uhuru wa Marekani. Baadhi ya Wamarekani wanamtuhumu Rais Donald Trump kwa kugeuza siku ya kitaifa kuwa kampeni ya kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Bunge la Ulaya limeanza kupiga kura leo Jumatano kumchagua spika atakayeliongoza kwa muda wa miaka miwili na nusu ijayo. Uchaguzi huo unakamilisha mzunguko wa uteuzi kujaza nafasi tano za juu katika Umoja wa Ulaya na umepelekea uteuzi wa mwenyekiti wa shirika la kimataifa la fedha duniani IMF Christine Lagarde kusimamia Benki Kuu ya Ulaya, huku waziri wa ulinzi Von der Leyen akichukua urais wa tume ya Ulaya. Von der Leyen hata hivyo atasubiri kuthibitishwa kushika wadhifa huo mpya endapo atapata kura nyingi zitakazopigwa na wabunge 752. Upigaji kura unatarajiwa kufanyika katika wiki mbili zijazo. Na mahakama maalum ya kijeshi katika mji wa San Diego haijampata na hatia afisa maarufu wa jeshi la majini aliyetuhumiwa kumuua kijana aliyekuwa mpiganaji wa kundi la wapiganaji la Islamic State nchini Iraq mwaka 2017. Edward Gallagher vilevile aliondolewa mashtaka mawili ya kujaribu kuua, lakini akapatikana na makosa ya kupiga picha na mwili wa mfungwa aliyekufa. Makosa ya kupiga picha ya maiti yana hukumu ya miezi 4 gerezani, lakini Gallagher tayari amekaa muda wa miezi 9 kizuizini. Gallagher alishutumiwa kwa kumuua mfungwa wa kundi la ISIS ambaye tayari alikuwa amejeruhiwa kwa kumdunga kisu shingoni.
Na raia wa Sudan walikusanyika katika miji kadhaa kote duniani mwishoni mwa juma kuunga mkono wenzao wa Sudani kuutaka utawala wa kijeshi kuachia madaraka kwa serikali ya kiraia. Mwandishi wa Sauti ya Amerika Jason Patinkin amezungumza na waandamanaji katika mji wa Chicago hapa Marekani, na Idi Ligongo anasoma taarifa yake.
Maandamano yalifanyika Chicago na miji mingine yalikuwa ya kuwaunga mkono waandamanaji wa Sudan siku ya Jumapili, ambapo kiongozi wa upinzani aliyaita maandamano ya mamilioni. Amin El Said, mwanafunzi wa Kisudani ambaye ameishi Marekani kwa miaka 19, alisaidia kuandaa maandamano ya Chicago.
We're standing with our brothers and sisters in Sudan right now who are gathering for a million-man march to once again stand up against an oppressive and brutal military regime that's been in power for over 30 years.
Tunasimama na dada na kaka zetu walio Sudan ambao wamekusanyika kwa maandamano ya mamilioni ya watu kwa mara nyingine kupinga ukandamizaji na utawala mbaya wa kijeshi ambao ulikuwa madarakani kwa zaidi ya miaka 30.
We want the world to know that what's happening in Sudan cannot go unnoticed.
Tunataka ulimwengu ufahamu kinachoendelea Sudan na kamwe haiwezi kukaliwa kimya.
People are dying, people are giving up their lives for basic human rights and basic freedoms.
Watu wanakufa, watu wanakata tamaa kwa sababu ya ukiukwaji wa haki za binadamu na uhuru wa msingi.
People are dying, people are giving up their lives for basic human rights and basic.
Sudan inaadhimisha miaka 30 ya mapinduzi ya kijeshi yaliyomaliza utawala wa kidemokrasia na kumweka madarakani Omar al-Bashir. Utawala wa Bashir umeshashutumiwa kwa rushwa na ukiukwaji wa haki za binadamu, ikijumuisha shutuma za mauaji ya halaiki katika jimbo la Darfur nchini humo.
Jeshi la Bashir lilimwondoa madarakani mwezi Aprili baada ya maandamano makubwa, lakini majenerali walikataa kuachia madaraka kwa serikali ya kiraia. Mjini Chicago kulikuwa na mwito wa jumuiya ya kimataifa kuwasaidia waandamanaji wa Sudan kufikia malengo yao.
We're seeing exactly what happened in Darfur is happening now in Khartoum and for the entire country, where people are getting murdered, raped, and there's no justice.
Tunakiona kabisa kilichotokea Darfur na sasa kinatokea Khartoum na nchi nzima, ambapo watu wanauawa, wanabakwa na hakuna haki.
So all we're trying to do is bring attention to that, and we're hoping that we'll have more people supporting us.
Kile tunachokifanya ni kuficha haya, na tunatumai watu wengi wanatuunga mkono.
The international community, whether it's the UN, the US, the EU, really any attention that we can get so we can help the people of Sudan is what we're looking for.
Jumuiya ya kimataifa, iwe Umoja wa Mataifa, Marekani, Umoja wa Ulaya, yoyote atatusikia ili kuwasaidia watu wa Sudan, na ndicho tunachotumaini.
Uungwaji mkono wa kimataifa kusaidia waandamanaji wa Sudan unaendeshwa katika mitandao ikiwa na hashtag Blue for Sudan, ukitaka watu kuvaa rangi ya bluu kuonyesha kuunga mkono waandamanaji wa Sudan. Mjini Chicago, baadhi ya watu ambao si wa Sudan walijumuika katika maandamano hayo.
People are being shot down and it's horrible.
Watu wanauawa, ni hali mbaya, na mtu mmoja, barua pepe moja ama kupiga simu kunaweza kusaidia. Mpigie simu mwakilishi wako, mwandikie barua pepe seneta wako, fuata hashtags katika mitandao yote ya kijamii, chochote cha Blue for Sudan.
Kwa kuunga mkono kote duniani, juhudi za kurejesha Sudan katika utawala wa kiraia bado zinaendelea. Idi Ligongo, VOA, Washington.
India inatumia mabilioni ya dola kwa mifumo ya ustawi wa jamii kwa ajili ya watu maskini, lakini rushwa, ubadhirifu na utendaji mbaya mara nyingi unazuia mafao hayo kwa kuwafikia walengwa. Hadija Riami anasoma ripoti ya mwandishi wa VOA Anjana Pasricha ambaye alitembelea jimbo la Himachal Pradesh kaskazini mwa Himalaya.
Akifanya kazi katika kijiji cha Tanda, Birudevi hana wasiwasi hata kidogo kuhusu kupata malipo kwa kazi yake. Yeye pamoja na wanawake wengine wanafanya kazi kwenye programu ya serikali ambayo inatoa dhamana kwa familia za kijijini kufanya kazi kwa takriban siku 100 kwa mwaka.
बड़े मट्ठे मिलते थे, bill pass नहीं होंदे होने, शायद तां late होई जंदे।
Awali nilikuwa nalipwa kwa wakati, pengine bili zangu hazikupitishwa, lakini hivi sasa ujira wangu unaingizwa kwenye akaunti yangu na benki na wala pesa hazichelewi.
हून एह् स्हूलत भाई bank आई जंदे सिद्धे ते भाई गै कन्नै लेई आए, सिद्धे ते भाई गै कन्नै लेई आए।
Malipo yanapitia utaratibu unaokubalika baada ya benki ya umma na mamlaka za kijiji kupitia programu za dijitali ambazo zinatumika katika kijiji cha Tanda. Wakazi wote wanashawishiwa kufungua akaunti katika benki ambazo huwapatia kadi maalum zinazojulikana kama Aadhaar, ili hata wale ambao hawajui kusoma wanaweza kuitumia. Malipo kutoka kwenye mfumo wa fedha taslimu na kupitia katika mfumo wa dijitali unawaondoa watu wa katikati ambao waliutumia mfumo wa zamani kuchota fedha ambazo zililengwa kwa program dhidi ya umaskini.
They are happy that they have to just show their Aadhaar card.
Wanafurahi kwamba wanaweza kutumia kadi zao za Aadhaar na wanatumia kidole tu kuweza kupata fedha zao au kuweka fedha kwenye akaunti zao au kuzihamisha. Hakuna rushwa, hakuna kamisheni, wananufaika haraka sana na moja kwa moja.
Katika duka moja la kijiji, mgao wa chakula cha bei nafuu ambapo India inatoa kwa familia maskini unatoa dhamana kwa wakazi wanaostahili kutumia kadi za elektroniki na alama za vidole. Hii pia imetokomeza utaratibu wa kubadili chakula hicho na kukichukua na kupelekwa kwa watu wengine wasiostahili. Wakazi wa Tanda pia wanajifunza jinsi ya kuunganishwa katika uchumi wa benki ambapo wanaweza kunufaika kwa njia nyingine nyingi na tofauti.
Saving हो रहा है लोगों का, लोग लोन ले रहे हैं, education loan ले रहे हैं, बच्चों को पढ़ा रहे हैं।
Wana akiba, wanapewa mafunzo jinsi ya kuchukua mikopo, kuwafundisha watoto wao.
Agriculture काफ़ी बड़ा हमारा veterinary से related हमारा काफ़ी अच्छा काम है।
Kupata fursa ya mikopo kunatokana na mfumo ambao umeboresha kilimo na ufugaji wa kiasili na kuboresha mapato yao.
dairy से रिलेटेड जो हमारा पशुपालन का काम है हमारे गांव का बहुत ही बढ़िया काम है।
Kwa hiyo wale ambao hawawezi kupata ajira wanaweza kujipatia mapato mazuri kujiendesha kimaisha.
इससे बेरोज़गारी को काफ़ी फ़ायदा हुआ है।
Wakitumia simu zao za kisasa maarufu kama smartphone, wanavijiji wanaweza kununua vyakula na bidhaa nyingine kwa njia ya kisasa.
जो कि हमारे बच्चे भी दिखाते रहते हैं हमें कि
Watoto wetu pia wanatueleza enzi za zamani zimekwisha, sasa dunia ni mfano mpya. Pia tunajisikia vizuri kwamba sisi ni sehemu ya enzi mpya.
ज़्यादा फायदा है नरेगा च लगना, चार पैसे बची जांदे।
Hivi sasa ni akiba. Kama huna dharura yoyote, unaweza kuchukua pesa kutoka kwenye akaunti yangu.
Wamepiga hatua kubwa katika enzi ya dijitali ambayo imekibadili kijiji cha Himalaya kwa njia nyingi zaidi kuliko moja. Khadija Riami, VOA, Washington.
Tutarejea baada ya tangazo hili.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Utawala wa Trump wabadilisha mpango wake wa kuongeza swali la uraia katika zoezi la kuhesabu watu. Watu 40 wamekufa na wengine 80 kujeruhiwa baada ya shambulizi la anga kwenye kituo cha wafungwa Libya. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC. Kuhamia nchi nyingine kunaweza kusaidia kubuni fursa mpya ambazo zinaweza kusaidia kubadili maisha ya wengi. Lakini kwa wakimbizi wanaolazimika kukimbia nchini kwao wakiwaacha nyuma wapenzi wao na kuanza maisha mapya katika eneo ambalo hawalifahamu kabisa, kunaweza kuwa na ugumu wake. Katika mji wa Clarkston jimboni Georgia, kuna mgahawa mmoja wa kuuza kahawa ambao unasaidia wakimbizi kuzoea maisha mapya ya Marekani. Ripota wa Sauti ya Amerika Imron Jadun, ripoti ya Imron Jadun inasimuliwa hapa na Patrick Nduwimana.
Clarkston ni makazi ya watu kutoka mataifa 40 tofauti wanaozungumza lugha 60 tofauti. Mji huo unatajwa kama mji mdogo wa nchini Marekani ambao una mchanganyiko wa watu wenye mila na tamaduni tofauti. Kitty Murray ni mmiliki wa mgahawa huo, lakini huu sio mgahawa wa kawaida. Una lengo la kusaidia jamii mbali na kuuza kahawa. Wafanyakazi wote kwenye mgahawa ni wakimbizi. Murray anasema anataka kuondoa hisia mbaya dhidi ya wakimbizi.
Nahisi kama vile ulimwengu unavyoangalia wakimbizi ni kwa njia ambayo sio nzuri. Unawatizama kama chanzo cha matatizo, kama watu hatari, lakini sio hivyo hata kidogo.
Mgahawa huo una programu ya mwaka mzima ya kuwafundisha Kiingereza. Sumaya Maksud ni mhudumu kwenye mgahawa huo. Anasema sasa amekuwa mtu mzima na amepata makazi mapya mbali na nyumbani kwake.
Nimejifunza kujitambua mwenyewe. Nimejifunza kuwa na ndoto. Nimejifunza namna ya kuwa mtu mzima. Nimejifunza kuandika na kupanga mustakabali wangu. Bila hivyo, ningejikuta katika maisha magumu. Si unajua tena Marekani.
Malk El Armash naye aliwahi kufanya kazi kama mhudumu kwenye mgahawa huo. Baada ya kufanya kazi kwa mwaka mmoja, alipelekwa kwenye programu ambayo bila shaka ilimsaidia katika biashara yake ya kupika chakula.
I first practiced my English language and I get to know the community, and I was included in a job training program where I developed my business skills, and I got introduced to people who works in the same area as I wanted to be at the same time.
Kwanza nilipata mafunzo ya Kiingereza ili nifahamu vyema jamii hii. Baadaye niliingizwa kwenye programu ya mafunzo ya kupata ajira ambapo iliboreshwa taaluma yangu kwenye biashara, na hapo nilikutana na watu ambao walikuwa wahudumu kwenye mgahawa wa kahawa kama mimi.
So my experience with Refugee Coffee went very, very well.
Wakati huo huo niliendelea vizuri kwenye mgahawa wa wakimbizi.
And after that, we became a family and friends, a family and friends.
Hivi sasa tumekuwa ndugu na familia moja.
Kitty anasema anataka kujenga uhusiano kati ya wakimbizi na wenyeji katika mji wa Clarkston. Jamii ya mji huo inazidi kukua kutokana na wakimbizi wanaoletwa sehemu hiyo.
Tuliamua kupanua zaidi mradi huu na tunataka kuwekeza katika watu. Kubwa zaidi ni kwamba hivi sasa tuna uwezo wa kufanya kazi hii kwa ushirikiano na jamii ya wakimbizi. Kwa hiyo ni kiasi cha kushirikiana pamoja katika mradi huu.
Mtu akiangazia hali ya maisha ya baadhi ya wakimbizi hawa na kusikiliza namna wakimbizi hawa walivyofaulu katika maisha, ni wazi kwamba Kitty amefanikisha mkakati wake.
Haya mtazamaji, basi na sasa tugeukie meza ya sayansi na teknolojia. Wiki hii Google inafanya majaribio ya mradi wa kusambaza huduma za internet kwa kutumia balloon au puto nchini Kenya baada ya serikali ya nchi hiyo kukubali kutoa leseni kwa kampuni hiyo. Ripota wetu wa masuala ya teknolojia BMJ Muriithi anayo ripoti kamili.
Kwa kutumia puto ambazo zinapaa juu zaidi ya kilomita 18 ambazo ni zaidi ya mara mbili ya ndege za abiria, kampuni ndogo itwayo Loom inayomilikiwa na Google inatumai kuwa itatoa huduma ya mfumo wa 4G kwa maeneo ya vijijini, mabonde na milima ambako ni nadra kupata huduma ya mtandao wa internet.
Hii ndio mara ya kwanza kabisa kwa kampuni hiyo ya teknolojia na mawasiliano ya hapa Marekani kufanya majaribio kama hayo kwa mradi wa kibiashara. Kampuni ya Loon ambayo ilianzishwa mwaka 2011 sasa inashirikiana na kampuni ya mawasiliano ya Kenya Telcom ambayo ni ya tatu kwa ukubwa nchini humo ili kutoa huduma hiyo, huku ikiungwa mkono na serikali ambayo imeeleza azma yake ya kuwataka raia wengi zaidi wa Kenya kupata huduma ya internet. Reuters inaripoti kwamba mamlaka ya mawasiliano ya Kenya tayari imetia saini kibali cha kuiwezesha Loon kuanza kutoa huduma hiyo. Loon imeshatoa huduma kama hiyo hata ingawa ilikuwa ni kwa muda mfupi katika nchi ya Peru na kisiwa cha Puerto Rico baada ya mitambo ya mawasiliano kuharibiwa kabisa na tetemeko la ardhi na kimbunga. Lakini wachambuzi wanasema kuna changamoto chungu nzima, kama anavyoeleza mwandishi wa habari wa Reuters Dave Paresh.
Some of the wireless carriers wonder if
Makampuni mengine ya kutoa huduma za mawasiliano yanashangaa iwapo Loon inaweza kukabiliana na changamoto zilizopo, ikiwa ni pamoja na jinsi ya kugharamia miradi kama hii. Je, itaweza kutoa huduma kwa idadi kubwa ya watu ili kampuni ipate faida iliyokusudiwa? Na pia kuna maswali yanayoibuka kuhusu usalama. Je, serikali zitaruhusu vyombo hivi kupaa juu ya watu?
Changamoto zingine zilizotajwa na wataalamu ni kama vile upepo mkali, kwani baluni hizo zinaweza kubebwa kwa urahisi na kupelekwa mahali ambapo hapakukusudiwa, na vilevile jua, kwa sababu miale mikali inabidi puto hizo zibadilishwe kila baada ya miezi 6. Baada ya Kenya kutoa kibali cha mwisho kwa kampuni hiyo ya Google ili kuiwezesha kutoa huduma hiyo, Indonesia nayo imeiruhusu Loon kufanya majaribio ya mwanzo mwanzo kabla haijasaini makubaliano. Lakini makampuni mengine makubwa ya mawasiliano katika maeneo mbalimbali duniani kote yameliambia shirika la habari la Reuters kwamba kwa sasa hayako tayari kuikumbatia kampuni ya Loon, lakini yanatazama kwa karibu jinsi mradi wake nchini Kenya utakavyotekelezwa kabla ya kuamua iwapo yatakubali kushirikiana nayo katika utoaji wa huduma za internet kwingineko. Haya yote yanajiri huku makampuni mbalimbali ya teknolojia ya mawasiliano yakijitayarisha kwa mfumo wa internet wa 5G ambao unatarajiwa kubadilisha kabisa jinsi mawasiliano ya kimitandao yatakavyofanyika katika siku za usoni. Kutoka meza ya teknolojia, BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Shukran BMJ Muriithi. Naam, na sasa basi tuende moja kwa moja katika fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika kule Cairo, Misri, na tujiunge na mwenzetu Sunday Shomari. Haya Sande, raundi ya kwanza imemalizika, raundi ya pili imepangika, tupe maelezo kamili.
Asante sana Mary Mgawe. Raundi ya kwanza imekwisha kamilika kama unavyosema. Leo ni siku ya mapumziko, timu zinajiandaa na kujipanga kwenda kwenye raundi ya pili. Tayari jedwali Mary limekwisha toka na linapendeza kweli kweli, na ni kama lifuatavyo. Katika jedwali hilo, timu ya Afrika Mashariki Uganda watafungua na Senegal Julai 5. Hali kadhalika timu ya Morocco na Benin watafungua siku hiyo ya Ijumaa ya Julai 5. Lakini timu nyingine ambazo tayari zimekushaingia ni Misri wenyeji dhidi ya Afrika Kusini, Madagascar na Congo. Hiyo itakuwa mechi nzuri sana Mary. Hali kadhalika Nigeria na Cameroon, hiyo inasubiriwa kwa hamu kweli kweli. Algeria na Guinea, hali kadhalika Mali na Ivory Coast, na vijana wa Ghana Black Stars watakumbana vikali na vijana wa Tunisia. Hilo ndilo jedwali letu Mary la kuelekea raundi ya pili.
Aha. Sawa sawa kabisa, bila shaka ushadodosa na kujua matayarisho yakoje katika wawakilishi wetu Uganda kutoka Afrika Mashariki.
Mary, ni kwamba kambi ya Uganda kwa sasa Mary ipo kwenye hatihati. Haijulikani nini ambacho kinaendelea mpaka sasa, kwa sababu taarifa ambazo zimezagaa kwenye vyombo vya habari mbalimbali nchini Uganda na hapa ni kwamba timu hiyo iligoma jana kuonekana kwenye mazoezi. Kisa ni nini? Wanasema hawajalipwa fedha ambazo walitakiwa kulipwa baada ya kushinda mchezo wao dhidi, kama unakumbuka, walishinda mchezo mmoja na kutoka sare moja. Sasa waliahidiwa ushindi katika mechi za kushinda na ilitakiwa wapate kiasi cha milioni 37 za Uganda, hawajalipwa hizo fedha. Kwa hiyo vijana hao waligoma kwenda kufanya mazoezi, lakini msemaji wa timu hiyo amezungumza kwenye vyombo vya habari kwamba bwana, fedha hizo walisha walipa. Lakini wachezaji wa Uganda ambao wamezungumza wanasema kwamba fedha zilizolipwa ni bilioni 2 ambazo zilipwa na Rais Yoweri Museveni, ambazo hazihusiani kabisa Na fedha za ushindi ambazo wanatakiwa kulipwa. Nilimtafuta rais wa FUFA, chama cha soka nchini Uganda, lakini hakupatikana kabisa kwa simu yake kuweza kujibu nini ambacho kinaendelea. Lakini ni kwamba Mary, ukweli unaofahamika, timu ya Uganda mpaka sasa mazoezini haijaonekana. Lakini msemaji mwingine amesema kwamba vikao vinaendelea, kwa hiyo tutajua nini baada ya hapo leo hii baadaye. Mary.
Kila laheri kwao. Basi kuna wawakilishi wetu wengine DRC wanakutana na ile inaitwa Cinderella, timu ya Madagascar. Wamejitayarishaje nao?
Mary, kama kuna kazi ya kufanya basi DRC wana shughuli ya kufanya. Hawa vijana wa Madagascar kama unavyosema Cinderella ni timu ambayo haifahamiki, ni ndogo, imeingia kwa michuano hii haijulikani imeingia vipi, lakini imefanikiwa. Ni timu ndogo na kwa mara ya kwanza, lakini wamethibitisha kwamba mpira Mary unadunda. Wamecheza mpira mzuri hata kuwaangusha vigogo wa Nigeria. Kwa hiyo DRC mpaka sasa wanajipanga kweli kweli kwa mechi hii, kwa sababu wanakumbuka, wanasema walicheza vizuri sana dhidi ya Misri, lakini hawakufanikiwa kufunga magoli. Kwa nini? Safu yao ya ushambuliaji inahitaji kunolewa. Kwa hiyo hivi sasa watu wa Kongo wanajipanga kwa kucheza kibindankoe, si kucheza hivyo tu, bali kuweza kufunga goli, kwa sababu Mary, mpira ni magoli, hata upige chenga kiasi gani haitokusaidia. Na vijana wa Madagascar ambao Nigeria wamewaita wauza samaki wanapiga mpira kweli kweli.
Kama kawaida DRC kibinda nkoe. Ukiangalia mpangilio wa raundi ya pili kuna mechi ya Cameroon na Nigeria. Sanda, unasemaje kuhusu mechi hii?
Mary, mechi hii inasubiriwa kwa hamu sana washabiki wa soka hapa na Afrika kwa ujumla. Kama unavyojua, hawa ni vigogo wa soka katika Afrika. Hivi sasa katika ratiba inavyoonekana au ukiangalia katika dodoso za historia, Kamerun wamewafunga Nigeria mara 11 na inaonekana kwamba wao wafunga zaidi Nigeria kuliko Nigeria kuwafunga Kamerun na kutoka sare mara 4 katika miaka ya karibuni walivyokutana. Kwa hiyo Kamerun historia iko upande wao, hasa wakiwa mabingwa watetezi, wanaingia hapa na uwezo wa kushinda. Lakini Mary, kwa upande wa Nigeria wamejiandaa waweze kupambana, hasa baada ya kupoteza mchezo wao na vijana wa Madagascar. Lakini nimeongea na mashabiki wa Nigeria, hawajafurahishwa kabisa na kushindwa na Madagascar, na hivyo wanaingia kwenye mechi hii wakisema kwamba hawajui nini kitatokea, wakidai kwamba kama timu yao haitajirekebisha basi itapata tabu sana, kama wanavyosema kule nchini Tanzania, utapata tabu sana dhidi ya timu ya Cameroon ambayo imeamua kutetea ubingwa wake mwaka huu. Mary, kazi itakuwepo hapo, tutajionea soka safi na tumaini.
Haya kaka, nikutakie kila laheri huko Misri.
Kwako.
Shukrani sana kwa kazi nzuri. Na mtazamaji, hapo ndio tunafika mwisho wa matangazo yetu jioni ya leo.
Shukrani.
Ni kusituonane tena kesho katika kipindi kingine. Naitwa Mary Mgawe kwa niaba ya wenzangu wote walioshiriki siku ya leo, lakini kukumbushe kidogo, unaweza kutembelea mtandao wetu www.voaswahili.com. Shukrani sana.